Tupo maeneo ya tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani, ambapo ndipo kunakofanyika kumpumzisha ndugu yetu Bi Khadija, moja ya mashabiki nguli wa Yanga ambao walipata ajali maeneo ya Arusha walipokuwa wakielekea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Viongozi na wadau mbalimbali wa kimichezo wamefika hapa na pamoja na Haji Sunday Manara, lengo kuweza kutoa faraja kwa ndugu jamaa marafiki. Hakika nguvu ya wananchi inazidi kuonekana, umati umezidi kufurika huku viongozi mbalimbali wakiendelea kuingia. Hii ni Laxy TV na kusi endelea kuwa pamoja nasi, using'oke hapo, tutazidi kukupa majira ya kila ambacho kile kinaendelea katika michezo. Mambo yanazidi kuendelea huku tukio linalofuata sasa hivi ni kisomo cha dua kwa ndugu yetu na shabiki nguli wa Yanga Bi Khadija, na viongozi wamewasili vilivyo, watu wakiandika majina na kutoa kile ambacho kitaenda kuwa pole kwa ndugu na wadau pamoja na wafiwa katika tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani. Na viongozi akiwemo Haji Sunday Manara anajumuika katika eneo la dua akiongozana na viongozi mbalimbali na wadau wa kimichezo. Lengo ni kuja kutoa pole kwa ndugu yetu Bi Khadija, mmoja wa mashabiki nguri wa soka wa klabu ya Yanga katika tawi la Nguvu ya Buku maeneo ya Mwananyamala Kisiwani. Laxy TV tuko hapa, kazi kubwa ni kuweza kukidhi matakwa yote ya kukuletea yale yanayoendelea katika eneo hili ambapo kidogo wanasoka na wadau mbalimbali wamejumuika kadiri ya vile walivyojaliwa, huku viongozi na watu mbalimbali mashuhuri na wadau wa soka wakizidi kumiminika kadiri muda unavyozidi. Kinachoonekana hapa ni tafsiri sahihi ya fair play, ya kumaanisha kuwa mpira ni mchezo wa kiungwana zaidi, kwani mamia ya watu wameweza kufurika katika tawi la Nguvu ya Buku Mwananyamala Kisiwani kuweza kutoa pole pamoja na kufariji wadau wa michezo wa klabu ya Yanga kufuatiwa kumpoteza kwa shabiki na mwanachama wao kindakindaki Bi Khadija ambaye alikuwa anatokea tawi la Nguvu ya Buku maeneo hapa ya Kisiwani. Mashabiki wa soka wa Yanga na wa vilabu vingine wamemiminika, kadhalika viongozi mbalimbali, kadhalika akiwepo aliyekuwa afisa mhamasishaji wa Yanga Haji Sunday Manara amepiga kanzu, mashallah, Allah ambarik, huku akizidi kujumuika na wasomaji ambao wanazidi kutupa dua ya kumwombea ndugu yetu ambaye ametangulia kwa Mwenyezi Mungu. Sote tunamwombea dua waliopata ajali, Allah awafanye wepesi waweze kuimarika na warejee katika majukumu yao ya kila siku. Hakika ni pigo na hakika ni huzuni kumpoteza mmoja kati ya mashabiki nguli wa soka ambao walikuwa wakisafiri kila kona na pembe ya nchi kuhakikisha kuwa wanaweza kuisapoti klabu yao ya Yanga. Tawi la Nguvu ya Buku ndipo anapotokea marehemu Bi Khadija ambaye alikuwa akitupa kila ambacho alichoweza kwa ajili ya kuisapoti klabu ya Yanga. Na tukio linalofuata kwa wakati huu ni tukio la kumwombea dua baada ya kupata kisomo kutoka kwa mashabiki na wazee wa maeneo haya ya tawi la Nguvu ya Buku. Sasa dua ndio tukio linalofuata na lengo ni kumwombea huko alipotangulia, Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi, amwepushe na adhabu zote za kaburi na amjalie mapepo, pema pepo iwe ndiyo makazi yake. Hivyo kituo linalofuata sasa hivi ni tukio la kumwombea dua ndugu yetu.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من المفلحين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو. المصطفى صلى الله عليه وسلم الكرام. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم نختم بها إلى سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Hatimaye tukio la dua limetamatika na sasa tunajaribu kupata maelekezo ya kipi ambacho kitaendelea, na kwa taarifa inayoendelea kwa sasa ni muda wa swala ya adhuhuri, hivyo watu wanatamatika na kutawanyika, wanaenda kupata swala, na baada ya swala watu watarejea hapa ambapo mwili utakuwa tayari umesha wasili, kwa sababu tukio linalosubiriwa kubwa ni kusubiri mwili uweze kuwasili kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu Bi Khadija. Kwa tukio la sasa hivi ni la kwenda kuweza kuswali. Sasa viongozi wanainuka, lengo kuweza kwenda kupata swala, huku tukijaribu kuangalia namna bora ya kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa viongozi ama watu mbalimbali walioweza kufika hapa maeneo ya Msibani. Tuko na Haji Sunday Manara, tunajaribu kuona pengine tunaweza tukapata kauli ya maneno mawili ama matatu kutoka kwake. Hivyo lengo na wakati huu sasa tunaelekea ni kuweza kupata swala. Tunajaribu pia kuangalia na namna ambavyo tutaweza kuongea na watu. Hivyo tunasubiri salamu kutoka makao makuu ya Yanga. Watu wameombwa waweze kukaa chini wazidi kusikia yale ambayo yameweza kutoka makao makuu ya Yanga. Hivyo tunajaribu kusikiliza ni maagizo gani hayo. Hivyo watu wameomba wote kuweza kukaa chini na kupata kusikia kile ambacho kimetoka makao makuu ya Yanga. Hivyo ni wakati wetu huu Haji Sunday Manara anapokea kijiti kuweza kusikia na kuelezea yale ambayo yametoka makao makuu ya Yanga.
Tunaomba tukae Yanga au nibaki na
Haji Manara anasema kuwa ametumwa na klabu ya Yanga kuweza kufikisha salamu za pole Kutoka kwa rais wa klabu.
manake
Wakati huo Mzee Mpili naye anaingia hapo. Mzee Mpili anawasili katika eneo la msiba. Mzee Mpili anawasili hapo. Mzee Mpili anawasili hapo akiwa pamoja na Haji Sunday Manara, huku kidogo watu wakifurahi kwa namna moja ama nyingine. Lengo ni kutaka kusikia kipi ambacho kimeweza kuwasilishwa kutoka kwa klabu ya soka ya Yanga, ambayo ni taarifa ambayo amewasilishiwa Haji Sunday Manara kuileta kutoka kwa Engineer Hersi na Yanga makao makuu. Wakati huu Haji Manara anajaribu kuakisi kile ambacho ameagizwa kuja kukinena hapa. Hivyo ya klabu ya Yanga imekabidhi rambirambi ya shilingi milioni 1, huku wakizidi kufuatilia hali za majeruhi wote ambao wengine ambao wako hospitali ya Muhimbili kulingana na taarifa, na wengine wapo Bagamoyo, na kuna ambao wamepona na wanaendelea kutibiwa katika majumba yao. Na Yanga wanasisitiza kuwa wamefanya hivyo si kwa sababu wana utajiri, isipokuwa ni utu na ungwana na kawaida ya klabu ya wananchi kuweza kufariji pamoja na kurudisha kwa jamii, hususan kwa kumbuka mashabiki wake, hususan ni tukio hili ambalo limeweza kutokea. Na hivyo mpira ni fair play, na si tu mashabiki wa Yanga peke yake wamefika hapa, lakini hata mashabiki wa Simba nao pia wameweza kuwasili. Lengo ni kuonyesha namna gani mchezo wa soka ni mchezo wa kiungwana. Huku akijaribu kuonyesha tawi miongoni mwa matawi ya klabu ya soka ya Simba.
Tusaidiane katika majanga.
Hivyo anajaribu kuhamasisha kuwa uwepo na umuhimu wa kuweza kuhamasisha na akijaribu kuakisi kile ambacho kinatoka kwa uongozi kuwa mpira ni mchezo wa kiungwana, uwepo wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga katika maeneo jirani hapa, anajaribu kuonyesha ni namna gani mpira ni mchezo wa kiungwana. Hivyo ndivyo yanavyozidi kuendelea hapa, na wakati huu akiwa yupo mzee Mpili pale chini, huku Haji Manara akizidi kujaribu kuwaasa na kuwapa maneno mashabiki na wadau wa soka wa klabu hizi mbili zenye maskani maeneo ya Kariakoo, lengo akihamasisha utani wa jadi.
Amemaliza na safari ambayo ya kuelekea ni kuelekea msikitini. Hivyo wakati huu ni wakati wa kuelekea msikitini.
Hivyo pia akihamasisha kuwa Tanzania iliweza kuanzisha klabu ya Yanga, lengo na kusudio kubwa ilikuwa ni kuweza kuleta uhuru na utani.
Safari ya sasa ni kuweza kuelekea msikitini, huku watu wakizidi kuomba njia ili Haji Sunday Manara aweze kupita kuelekea msikitini. Hapo tunajaribu kuona namna ya kuweza kuongea na Haji Sunday Manara, lengo ni walau tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake. Hivyo tunaelekea kunako masjid kuweza kupata swala, huku tukiwepo na Sheikh Haji Sunday Manara. Sheikh, habari yako? Heri.
Safi.
Na tunashukuru umeweza kuwasili. Lengo likuwa kuja kutoa faraja kwa ndugu yetu Bi Khadija, japokuwa watu wengi wanasema kuwa umefungiwa. Vipi, unalizungumziaje hili?
Nishazungumza pale shekhe tena. Sasa nazungumza nini tena? Nishazungumza pale.
No, mashabiki wa soka wanafarijika pamoja na wewe kuweza kujumuika.
Ha?
Hakika umeonyesha mchezo na jambo la kiungwana, mpira ni fair play. Natamani kupata neno la mwisho kutoka kwako.
Neno la mwisho tunampa pole marehemu Bi Khadija, na sasa hivi twendeni tukazike makaburini. Mwenzetu ametangulia mbele ya haki akitumikia klabu yake, akiishabikia timu yake. Kwa hiyo tunafarijiana tu na kuwapa pole zaidi ndugu wa marehemu wao, majirani, washabiki wa Yanga, lakini na wapenzi wa mpira kwa ujumla, kwa sababu huyo alikuwa ni football fan. Kwa hiyo wote wanaohusika na mpira tuwape pole sana, na sisi tutaendelea kushirikiana nao katika raha na shida, na hivi sasa tutasimamia hata kuona namna ya kusaidia waliojeruhiwa katika ajali ile.
Asante na kutakia safari njema. Wakati huu sasa msafara wa Haji Sunday Manara El Bughati unaondoka katika eneo hili, lengo wakienda kupata swala. Kadhalika baada ya hapo safari itakuwa ni kuelekea katika makaburi kwa ajili ya kupumzisha. Wakati huu tukiwa tunaendelea kusubiri mwili uweze kuwasili Hivyo El Bugatti kama gari lake lilivyoandikwa anaondoka katika maeneo haya, na kameramani anajaribu kuonyesha namna ambavyo kiongozi huyu anaondoka hapa, na pengine yatakayojiri tutazidi kutaarifu.
Majirani!